Unaweza kuwasiliana na Simulizi Club kupitia nambari ya 0743 21 75 23. Na mtunzi wa hii simulizi inayoitwa Nyayo za Maumivu, iliyotungwa na mwandishi Hassan M. Mrisho, anapatikana kwa nambari za 0623 54 56 50. Karibu. Karibu katika sehemu hii ya 18 ya hii simulizi. Na kama utakumbuka katika sehemu iliyopita ni pale ambapo yule mama ambaye hatumfahamu lakini alikuwa anajitambulisha sana kwetu na alikuwa akihitaji tuweze kumpatia mikono pale pindi ambapo alikuwa akitusalimia, lakini mimi nilikuwa na sita sita kuweza kumpa mkono. Haya basi tuweze kuendelea kuweza kujua nini ambacho kiliweza kuendelea katika hii simulizi. Shukrani. Mimi naitwa Sauda Ottoman. Yule mama alituliza macho kwenye uso wangu. Dhahiri kalidhishwa mno na kitu fulani kutoka kwangu. Akasema, Sauda Ottoman, karibu sana. Babu yangu mzaa mama pia ni Athmani. Naamini nyie sio wenyeji sana hapa eh? Alitamka hivyo akawa anauachia mkono wangu. Nilimtazama Jasmine. Nikajiuliza moyoni, hii inakuwaje hii? Jina la baba linafanaje na Athmani? Ya, ni wageni lakini tumeshazoea kwa sasa. Nilimjibu hivyo. Akasema, Sauda karibu Saudia. Alitamka akanipa mkono kwa mara nyingine tena. Alipotoa mkono kwangu, alimpa Jasmine. Jasmine karibu Saudia. Alitamka kisha akautoa mkono kwa Jasmine. Akatulia wima. Mmemwona mume wangu anapenda sana wanawake. Isije ikatokea kwa warubuni. Haitakuwa njema. Ni mume wangu, nasumbuka naye sana. Vigoli wenye kama nyie anawapenda sana. Anachezea alafu anawaacha. Alitamka yule mama alijitambulisha jina la Fatma. Kwanza tulishangaa. Sehemu yetu ni sehemu ya biashara. Sio sehemu ya kupeana umbea. Sio sehemu ya kupeana umbea na wateja kuhusu waume zao. Lakini Fatuma alionyesha mwenye hofu sana. Jasmine ilibidi aulize, mume wako ana wake wangapi? Aliuliza Jasmine. Fatuma alitusogelea zaidi, ishara ya kwamba ana umbea anataka kuutoa. Alitazama huku na kule, watu walikuwa makini sana wakila chakula. Hana uwezo hata kwangu, ila anafurahia tu kuwa na wanawake wengi mtaani. Wanaume kwenye masuala ya wanawake ni kama vile watoto tu. Fatma alitamka, akarejea nyuma, akatutazama kwa furaha sana, akatabasamu. Tabasamu lake lilitutia cheko kweli kweli. Nilicheka, Jasmine alicheka. Alipoona tumecheka, akasogea tena akatamka. Anafanya hivyo ili kuniaminisha ana nguvu za kiume, na nikitaka kuondoka hataki. Analia kama mtoto. Kwa kweli ajabu. Naishi naye ana pesa nyingi, mwepukeni asiwarubuni. Alipomaliza akarejea tena nyuma, akatutazama. Tulitazamana tukacheka zaidi. Ilikuwa ni furaha, tunastajabia aliyefaa kuwa mteja wa kuagiza chakula anatuletea umbea kuhusu mumewe. Jasmine alitamka hivyo. Fatma alitabasamu, alituaga, akachepua miguu kurejea alipo mumewe. Vituko haswa. Jasmine alitamka hivyo. Fatma alipofika kwa mumewe hakukaa, alimshika mtoto akamshika mumewe mkono, kwa pamoja wakaelekea kwenye gari. Gari iliondoka. Majira saa 2 usiku ilirejea ile gari. Mwanaume alikuwa na Fatma alishuka peke yake, ikidhihirisha karejea pasi na familia yake. Alikuwa kavaa mavazi ya kitajiri sana. Aliketi kwenye kiti, akaweka mkongojo wake juu ya meza. Ah, maajabu tena haya. Jasmine alihamaki, ananishika begani. Nikamwambia nimeona alichoeleza Fatma ni kweli. Nilitamka hivyo. Jasmine akasema zamu hii karejea kwa ajili ya warembo wakali. Unaona alivyopendeza? Jasmine alitamka hivyo. Sinta alisogea, akasema kuna nini? Tukamwambia tunamtazama yule bosi. Mke wake alitoa onyo tusimsikilize kwa urubuni. Bila shaka karejea kurubuni. Nilitamka kwa utani kidogo. Mwanaume yule aligonga meza kwa madaha mno. Wito? Wako wapi wahudumu waende kumhudumia? Ah, wateja wangapi tunapokea kwa siku? Ni wengi.
Sinta alitamka, akawa anaelekea alipo yule mwanaume. Waliongea machache kisha akarejea kwetu. Sinta akasema nashindwa kumuelewa. Tukamuuliza kwa nini? Akasema hakuzoea kula peke yake, anahitaji kampani ya watu wanne, haswa wale wahudumu. Mrejesho wa Sinta ulidhihirisha tabia yule mwanaume aliyotutahadharisha mkewe Fatma. Tuna wateja wengi wanakuja kuhudumiwa. Huyu mteja tufai kabisa. Jasmini alitamka hivyo, akawa anaelekea alipo yule mwanaume. Tulimfuata Jasmini. Tulisimama karibu na yule mwanaume. Sinta, hongera kwa kuja na kampani. Mimi ndo tajiri mkubwa hapa. Pesa zangu hazina pa kwenda. Kwa faida yote naitwa Tajiri Khalid bin Twahia. Kaeni wasichana tule tushibe. Alitamka kwa mbwembwe sana na majigambo. Nilimjibu hapana. Furaha iliyokuwa usoni kwake ilianza kutoweka taratibu. Akaika umakini kunitazama. Wewe umekuwa nani mpaka ukatae ofa yangu? Nikamwambia ratiba za hapa ni kuhudumia wateja na si kujichanganya na wateja, kula chakula na wateja. Unahisi tuna njaa? Na kama company, mbona umekuja peke yako? Mkeo, mtoto, wafanyakazi hawangetosha kukupa kampani ikiwa ni mwenye kuhitaji kampani. Niliuliza hivyo. Ukimya ulishika hatamu, macho ya Khalid yakazunguka kwenye uso wangu. Taratibu alishika mkongojo wake na akanyanyuka, akaushusha juu ya meza. Pa! Alipiga meza kwa bakora, akasimama, akatazama kuna kule. Watu hawakumchukulia maanani sana, walikuwa makini na mambo yao. We binti, unaitwa nani? Aliuliza hivyo akiwa amenitolea macho. Kakaribia zaidi kugusisha uso wake kwangu. Nikamwambia naitwa Sauda Ottoman. Aliposikia jina langu alitazama pembeni, akacheka sana. Alicheka mno. Oh, Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda. Ni jina la binamu yangu. Una bahati leo. Alitamka hivyo kisa akasitisha kicheko. Akaanza kututazama mmoja baada ya mwingine. Akarejesha macho yake kwangu. Nyie vibinti watatu na yule mwingine wanne, mnamfahamu tajiri anayetikisa huu mtaa? Haridi, sio ustaarabu. Eneo letu la biashara hili. Samahani, onyesha ustaarabu basi. Jasmini alitamka hivyo. Khalid aliwahi kumsogelea Jasmini. Unaitwa nani mrembo? Akamwambia naitwa Jasmini. Oh, mashallah, atukuzwe Mwenyezi Mungu. Jasmini. Alimaliza kauli yake na akawa anavuta ile jina la Jasmini. Alitulia, akawa anamtazama Jasmini, kisha akaangua kicheko. Jasmini, jina la mke wangu wa kwanza niliachana naye. Alitamka Khalid, akaweka uso wenye yakini, uso wenye makunyanzi ya hapa na pale. Jasmini, nilikuwa nampenda. Jasmini, nilikuwa namthamini. Nilimpa kila kitu Jasmini. Nilimweka afurahie maisha dunia, nikayabadilisha maisha kwake. Ikawa pepo ndogo ya dunia. Jasmini mwisho wa siku akanisaliti na mfanyakazi wangu. Jasmini pumbavu sana. Alitamka kisha akakutanisha meno kwa ghadhabu mno. Polepole Khalidi, kuwa mwelewa. Sinta alitamka. Khalidi alimtazama Sinta, akaangua kicheko huku akawa anaondoka. Alituacha tumezubaliana pale. Maswali tumeshika vichwani. Inakuwaje mtu tajiri anakosa jambo la hivi? Nilijiuliza. Basi siku ya pili sasa, majira ya saa 7 mchana, aliwasili Khalid. Alikuwa na gari nyingine. Alikuwa akaongozana na walinzi watatu. Alichukua kiti, nilimfuata. Amani ya Mungu iwe kwako. Alitoa salamu hiyo. Nikamwambia na pia iwe kwako Khalid. Akasema naweza, nikamwambia naweza kukuhudumia? Nilipomuuliza hivyo aliwatizama walinzi wake, akawapa ishara waende pembeni. Tukakaa wawili tu. Akasema kama nakumbuka wewe ni Sauda. Jana sikuwa vyema sana. Nimefurahi kukuona Sauda. Alitamka hivyo Khalid, akawa ananipatia mkono. Nilisita kumpa mkono Khalid. Akasema sawa, ni vyema. Sasa kaa kiti cha karibu yangu. Alitamka akawa anaonyesha kiti kwa heshima mno. Ilikuwa ajabu, siku hiyo alikuwa Khalid anayeendana na muonekano wake. Nikamwambia sawa, unaweza kuniambia mpya uliokuja nayo Khalid? Akaniambia Sauda, hapa mtaani kuna watu watatu matajiri wakubwa. Kati yao mimi sipo. Wao wana mahoteli makubwa ya kifahari na mimi na hoteli kubwa ya kifahari. Biashara yenu imekuwa kizuizi.
Watu wenye pesa waliotegemewa kwenda kwenye hizo hoteli sasa wanakuja hapa. Na wasiwasi na hii, hebu waite wenzako. Nikamuuliza, Khalid, una shida gani wewe? Wasiwasi wako unatokana na sisi kupata wateja? Akasema, Sauda, jambo la muhimu nahitaji kueleza. Waite wenzako. Niliwaita wenzangu. Nahitaji kuwasaidia. Kauli yake ilimshangaza kila mmoja wetu. Akasema, ya, nataka kuwasaidia kwa mlengo wa kuajiri. Ndio kitu pekee kitakachowaweka hapa mtaani. Mbali na hapo, nahisi hamnijui vyema. Alitamka Khalid. Alikuwa ni mstaarabu mno kiasi kwamba masihara yake yalitoka kabisa kichwani. Jasmine akauliza, Khalid, una maana gani? Khalid akasema, mmekuja mmeharibu biashara za wengine. Wazungu, wageni wenye pesa wanakuja kwenu sababu tu wahudumu hapa mmetokea huko huko kwao. Hii haifurahishi. Na si mimi, haifurahishi watu wenye mahoteli hapa. Sinta ilibidi aulize, mbona haiji? Hii inakuwaje? Mgawa wetu wabanie riziki kwenye mahoteli jamani? Sara naye akadakia akasema, Khalid, kama mmoja kututeka akili, hilo haliwezekani. Khalid akasema, ya, huenda haliwezekani. Wewe ni nani? Akasema, mimi naitwa Sara. Aha, sawa, mwe na siku njema warembo. Yakiwafika shingoni, mimi nipo. Ilibidi nimuulize Khalid, kivipi yani? Kivipi upo? Akasema, sababu nimezaliwa kukumbukwa na watu nyakati za matatizo yao. Najua tu yakiwafika mtanikumbuka, na wakaribisha sana. Alitutupia kadi ya mawasiliano kisha akaondoka. Alitupa jambo jipya. Tulitulia tukawa tunawaza. Hatukufahamu changamoto aliyoizungumzia Khalid. Basi tuliendelea na majukumu yetu. Lakini majira ya saa 10 jioni alikuja mzee, alikuwa mnene kiasi, alikuja na gari kifahari mno. Aliketi, akatulia kimya. Nilikwenda alipo. Baada ya salamu nilimuuliza anahitaji chakula gani. Akasema, ningekuwa nahitaji chakula ningechukua chochote hapa. Mnapika vyema sana wajukuu zangu. Nikamwambia asante mzee. Kwa hiyo kuna chochote unataka? Oh. Hali yangu si njema sana mjukuu. Si unaona na siku zenyewe za uhai zinaenda mwisho. Nikamwambia maradhi kawaida mzee, na kusikiliza sasa. Akasema, binti yangu, na jambo nataka tujadili tukiwa na nyinyi nyote. Unaweza nipa ahadi saa ngapi nije? Nikamwambia majadiliano? Majadiliano? Ya, ni majadiliano ya kibiashara. Nakumbuka kabla sijakamilisha kauli yangu aliwahi kujibu. Nikatulia, nikapangilia ratiba kichwani muda gani inafaa zaidi kukutana na huyo mzee. Nikamwambia jibu langu litategemea ratiba yako ya kutoka nyumbani kwako. Akasema, unamaanisha ratiba ya kutoka nyumbani kwangu? Nikamwambia ni kitu kama hicho. Yule mzee akasema ratiba yangu iko wazi muda wote. Nikamwambia hata saa 6 usiku? Hapana, nina mke, nina wajukuu. Haitakuwa busara kutoka muda huo. Nikamwambia njoo saa 3 usiku. Ah, mjukuu wangu nyie bado tu damu ya moto, mnaweza kuzurula mwezavyo. Unaonaje mkaja nyumbani? Nitatuma mfanyakazi awafate. Nikamwambia nahisi pia itakuwa ni vyema. Ah, basi vizuri sana. Ilibidi nimuulize, lilikuwa jambo moja tu ama kuna lingine? Ah, ni jambo moja lakini lina faida kubwa sana. Nikamwambia sawa, tutaonana baadaye mzee. Nilitamka hivyo. Nataka kuondoka, akaniambia subiri mjukuu. Unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Sauda. Alitikisa kichwa kukubaliana na jina langu. Akaniambia naitwa Ali Rohani. Nikamwambia nashukuru kukufahamu mzee. Nilitamka, akanitazama kwa tabasamu mwanana sana. Kisha akaondoka. Kiukweli majira ya saa 3 za usiku mfanyakazi wa mzee Ali alitufata. Makazi ya mzee Ali hayakutofautiana na makazi wanayoishi familia za kifalme. Kwa kweli ilituchukua muda kutazama na kustajabia namna uundwaji wa yale makazi. Tuliingia sebuleni, tukapokewa na mandhari ya kipekee mno, mandhari bora kabisa. Pale sebuleni mzee Ali hakuwepo. Tulimkuta msichana mwenye lika la kwetu kabisa. Aliwasili mzee Ali pale. Karibu wageni, alitamka na kunyoshea kidole kwenye viti, akiashiria kwamba tukae kwenye viti. Macho hayana pazia, kutazama tazama namna mapambo yalivyoipamba ile sebule, sikuchoka mie Sauda kusema kweli. Yule mzee akasema, wajukuu zangu, karibuni nyumbani kwangu, pia karibuni chakula. Alitamka mzee Ali akawa anapakua chakula.
Tukachukua chakula, maongezi hapa na pale akafuata. Baada ya chakula mzee Ali alitutaka tumwazime masikio. Akasema, wajukuu zangu, nimewaita hapa kuongea na nyinyi jambo la muhimu sana. Nitafurahi endapo tutaelewana na kufikia mwafaka kwa pamoja. Sawa mzee, kwanza tunashukuru kwa nafasi hii uliotupatia kuja katika jumba lako la kifahari, na tunashukuru kwa chakula. Tupo tayari kusikiliza ulisemalo. Asanteni. Nina hoteli ya nyota 5 na katika upelelezi wangu hoteli yangu ndio ilowapokea kabla hamjahamia kwenye mgahawa wenu. Mlipofika siku ya kwanza, mmiliki wa ile hoteli ni mimi. Hongera mzee. Asanteni. Nachotaka kusema ama naweza taja ni kama ombi tu kwenu. Nimewapenda nyewe wote. Alitamka hivyo yule mzee, akapitisha macho yake kwa utulivu sana kwenye kila sura ya mmoja wetu. Nimewapenda nyie nyote pamoja na kazi mnayoifanya. Dhumuni kubwa ilikuwa ni kupata watu kama nyie kuhudumu kwenye hoteli yangu. Nimekaa nikawaza, nikaona ni bora nikutane na nyie nieleze mtazamo wangu. Mtazamo wangu, nahitaji tufanye kazi pamoja. Nahitaji mwingie kwenye hoteli yangu, muwe watumishi wangu, na nipo radhi kuchangia hisa na nyie katika mapato. Tutatazama kiwango kipi mnachostahiki na kiwango kipi anachostahiki. Hilo ndo kubwa lililonipa msukumo kuwaita. Na mbali na hapo nimewaita kwa kuwa nyie ni watu mnaoenda kuwa maarufu sasa. Alitamka hivyo yule mzee, akahitimisha kwa kicheko kidogo. He, si ilibaki tutazamane tu. Tukamwambia mzee, kauli yako hatuwezi kuipinga, ni kauli njema kwa kweli, lakini kama unavyoona tupo wengi, na kwenye wengi ili mambo yaende vyema lazima yawepo majadiliano ya kuridhia. Ningekupa jibu, hilo jibu ningetoa mimi, lakini nahofia jibu litakalotoka huenda wenzangu wakawa kinyume chake. Ombi langu tupe siku 3 tutakuwa na jibu jema. Sara ndo alitamka hivyo. Yule mzee akasema sawa, yote ni heri. Sina pingamizi zaidi kuombea uhai, Mungu awajalie tufike hiyo salama ili mambo yaweze kukaa sawa. Basi baada ya kuafikiana, tulikuwa tuna muda wa kutembea tembea na kufurahia mandhari ya makazi ya mzee Ali. Saa 5 usiku tukarejeshwa nyumbani kwetu. Hatukulala, tulikuwa tunakaa tunajadili ombi la mzee Ali. Jasmine akasema ila mimi nimekubaliana naye. Unakubaliana naye pasina kutazama ana mpango gani? Mimi nahisi ana mpango wa kuzima nyota yetu ya kibiashara. Tuhamie kwake, tumuongezee umaarufu. Nyie si mnaona lakini tunavyozidi kushiriki kulishika hili jiji. Sinta alitoa wazo lake hivyo. Hakika kwa hili inahitaji tufikirie sana. Hakuna uhakika kwamba huyu babu anatutakia heri ama shari. Mimi nikawa nimetamka hivyo. Sara akasema, tunasumbuka tu kumjadili huyu babu. Ana hoteli yake, si tuna mgahawa. Ya nini tuache mgahawa wetu tuende kuingia ubia na mtu mwingine? Hitimisho lako ni lipi Sara? Sinta aliuliza hivyo. Hitimisho langu, kila upande ushike kazi zake. Si tumeamua kuwa wajasiriamali. Hatuwezi tena kurejea kumilikiwa na mtu. Masuala ya kumilikiwa tuyapumzishe jamani. Ama vipi marafiki? Sara aliongea hivyo. Kweli nilivyospendi kutumikishwa mimi. Mimi nikabaki tu nimetamka hivyo. Jasmine akasema nani anayependa sasa? Sinta akasema kwa kuwa umeona wote tumepinga, hongera kwa kuambatana na sisi. Sinta alitamka hivyo. Jasmine akasema ya, kivipi sasa? Nitegemea upande wa mtu nisiyemjua. Jasmine alitamka hivyo. Sara akasema jibu la kumpa huyu mzee liwe lenye busara kama jinsi alivyokuja kwa busara. Mkijichanganya tu mtanikumbuka. Sara alitamka hivyo. Tutaenda kwake, tutaongea kiustaarabu, bila shaka ataelewa. Sinta alitamka hivyo. Basi iliwadia siku ya tatu, hatukwenda wote, tulimchagua Sara akatuwakilishe. Ilikuwa ni asubuhi majira ya saa 4. Sara ilibidi aondoke kwa ajili ya kwenda kwa huyo mzee. Je, Sara alikubaliwa ombi? Na je, alivyofika huko ilikuwaje kuwaje? Usikose mwendelezo wa hii simulizi.